Mungu anataka vyenye nini? Faida. Na ndio maana anasema huu mti huu. Sikiliza, unajua kwa nini niliwaambia mtini unaishi miaka 200, lakini unajadiliwa ukatwe kwa miaka 3. Wakati fulani tunaweza tukafa mapema, maana Mungu akiona mbele haoni faida.
Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, kila mmoja na ajichunguze kama anazaa matunda, na ajihoji ni matunda gani? Maana kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Tena Mungu anataka faida maalum. Nisikilizeni vizuri, niliwaambia hivi, matunda ya mtini yana faida, majani yana faida, ulimbo wake una faida, magome yake yana faida. Lakini Mungu hakuangalia hivyo vyote, alitaka faida maalum ya matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka vitu vyenye faida. Faida. Hivi wewe una faida gani? Una faida gani? Yaani ni hivi, wewe kwa namna unavyoishi, Mungu akija sasa hivi tu mkakutana hawa wawili, akwambia huu ni mwaka gani? Kwa nini usife? Utamwambiaje? Yaani kumbuka huyu si mchungaji. Yaani nimeashumu unaongea na nani? Yaani mwanangu, haya nimekuja. Wewe una miaka mingapi? Nina 60 baba, nina 60. Haya. Kiahadi unatakiwa uishi mingapi? 70 baba, 70, nikiwa na nguvu 80. Haya, sasa hivi una 60, kwa nini usife? Utamwambia nini? Una mpango gani kwanza na kazi yake? Wewe una faida gani ambayo unaweza ukamwambia Mungu hata wewe unajua, maana nikifa unajua? Una faida gani? Una faida gani? Yaani wewe ukiulizwa sasa hivi kwamba Mungu ananufaika nini na maisha yako? Yaani uwepo wako wewe, hata watu watasema ndio yuko mtu fulani ambaye kwa uwepo wake kanisa linanufaika. Wewe tunanufaika nini?